Wiki iliyopita kutoka kwenye Instagram page ya Majizzo aliposti ujumbe ambao ulitafsiriwa kwamba unaonesha nia yake ya dhati au kiu yake ya dhati ya kutaka pia mziki wa hip hop hapa nchini kwetu Tanzania urudi pale kwenye peak na uweze kufanya vizuri kama aina zingine za mziki ambazo tunaona hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa aliandika ujumbe ambao unasomeka kwamba nipo tayari kwa hip hop show setup Mlimani City, nipeni jina au majina, then akaandika let's do this. Inaonyesha kwamba ana kiu ya dhati kweli ya kutaka wasanii wa hip hop pia waweze kuperform kwenye show ambayo ni classy, lakini pia mbali na hivyo pengine inaweza ikawa ni tiba ya kuamsha pia game ya hip hop hapa nchini kwetu Tanzania kutokana na nafasi ambayo ako nayo Majizzo na ushawishi pia ambao ako nao na uwezo wake pia wa hali na mali. Sasa hii hapa imefanywa justification na moja ya wasanii wa hip hop, lakini pia mwanetu yeye ni mwanasiasa na mara nyingi amependa kujiita the leader work ethic, namzungumzia Wakazi. Kupitia mtandao wa Instagram amekuja kuuliza maswali kadhaa kwenda kwa public, lakini zaidi na zaidi yanamuhusu Majizzo ambaye alikuja na hii hapa idea au wazo hili hapa. Sasa nitakusomea kile ambacho amekiandika Wakazi kupitia mtandao wa Instagram. Ameandika, kaka, twende taratibu. Post ya brother Majizzo imewasisimua na hip hop wengi, ila swali ni je, nia na hatimaye kitendo kikifanyika itakuwa ndo tiba ya hali ya hip hop nchini? Sio siri, Bongo Flava, Singeli na Injili zinafanya vizuri zaidi. Pia mashabiki wameadapti ladha za kigeni, Afrobeats, amapiano na global urban music. Hip hop in Tanzania ingawa bado inafanywa, lakini imepoteza mvuto wa kibiashara na kuathiri artists wanaojihusisha nayo. Hamna fursa za maokoto, hauchezwi mainstream media, wala wasanii hawawi mastaa wakubwa, bali wa wastani tu. Lengo la Majei ni lipi? Je, aifanye show class Mlimani City iwe tu amefanya? Je, ni kuirudisha hip hop kwenye hadhi yake ya zamani kisha kuiongezea value? Je, ni kuplay politics asionekane anapendelea tu Bongo Flava na Singeli na pia kututeka akili? Je, amechungulia fursa ya yeye kupiga hela au ana uchungu na rap kuanguka na yeye ni mwana hip hop, maana ni DJ First na anataka tupate maokoto? Ukifanya show Mlimani City ukachagua wasanii 6 au 7 show kali, then nini kinafaa? Then nini kinafata? Yupo tayari kwa lawama za wale ambao hawatapata nafasi au fursa? Atakuwa ameirudisha hip hop juu kwa one show? Atawalipa vizuri wasanii wakaridhika? Tunalawama balaa. Afu akaandika kwamba kabla ya Ruge Mutahaba kufariki tulianza vikao mkakati vya kuirudisha hip hop, Escape One, THT, Kraus, Bedroom. Mimi na Nikiwa Pili tulimsumbua na akasema inabidi tuje na plan. Show haileti paradigm shift, badili upepo. Kabla ya show tunahitaji top 10 za hip hop on radio, kipindi cha hip hop on radio, rotation ya single za hip hop on radio, watangazaji wazungumzie verse kali, albums, mixtapes za hip hop on radio, mtoe support kwa wasanii wakijiandalia show. Imagine mimi wakati natoa album ya Kisimani nilinyimwa interview EFM kwenye album review, kisa eti nimeshakuja sana, wakati nilikuwa nakuja kwa kuitwa na wao. Majizzo aliyofanya na anayotamani fanya in recent years, naweza kusema ndiyo Ruge wa sasa. Basi badala ya show, hebu fanya the needful, ita wadau myajenge, then show zifate. Kizazi chetu kimeathirika kwa hip hop kuanguka. Kusema show alafu uulize Insta utapata majina yale yale ya zamani na baadhi mapya ya waliobebwa na mfumo na kuishia kuumiza kizazi kipya pia. Then akaandika the leader. E bana, wadau wengi sana wamekuja kukomenti kuhusiana na hichi ambacho ametusanua hapa Wakazi kufuatia ile post ambayo aliposti Majizzo. Ningetamani pia kuona comment yako wewe kupitia uwanja wa comment hapo chini. Nini pia unataka kusema kuhusiana na wazo hili la Majizzo, lakini pia hichi ambacho amekiandika Wakazi kwa urefu kabisa. Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOTENT kutoka hapa VOT Media.
Mashavu yanatoka kwao Mama Sabrina Fashions, wako mtaa Kaluta Mwanza Town. Ukifika pale tiba bora kabisa ya kuremba maskani yako unaweza ukaipata pale kwa Mama Sabrina Fashion. Bye bye.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Maushaprasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la brandi.
Kuchora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni ni Diskona wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo nimefuga nywele.